Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini ma.
Nimejifunza kitu kutokana na maisha ya Festo. Amen. Kwamba Festo alikuwa mtu wa Mungu, asingeweza kukusanya waheshimiwa wote. Jana nikaoshangaa mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa TBC taifa anatuma rambirambi. Amen. Nikajua Festo hakuwa mtu wa kawaida. Amen. Magari yaliyokuja huku ni ya serikali tu. Festo hakuwa mtu wa kawaida. Na kama Festo hakuwa mtu wa kawaida, nani aliyempa Festo kibali? Ni Mungu. Biblia inasema heshima haitoki kwa watu, heshima inatoka kwa Mungu. Viongozi wa serikali, mkitaka kudumu madarakani na mwache impact hatukilala, Kiingereza tunasema legacy, mche Mungu. Kwa sababu matendo yote yakitendwa katika Mungu yanadumu. Matendo yote yasipotendwa katika Mungu hayakai ndani ya watu. Anayeweka alama ndani ya mioyo ya watu ni pale unapoongoza nchi au unaongoza kijiji, lakini moyo wako unamcha Mungu.
Wote mtege masikio. Hili neno nalisema linaweza kuwa la mwisho kwangu au kwenu. Naomba wote mtege masikio. Festo ameondoka. Nilipokuwa nasoma umri wake, alizaliwa mwaka 79. Wengine mlikuwa watu wazima, wengine mmekuta amezaliwa. Lakini ninalotaka kuwaambia ni moja. Mlisikilize. Wewe hata ukilia utaondoka tu. Nasema hivi, askofu amesema neno zuri sana. Na sisi tuna ahadi na Mwenyezi Mungu. Alisema hakika utakufa. Uongo kweli? Lakini hakusema ni lini. Sasa mimi amenikumbusha na mkoani wamenikumbusha, wamesema wakumbushe wana Busokelo kwamba kama wewe hukufa jana, ilikuwa juma ngapi jana? Kama hukufa Ijumaa utakufa leo. Kama hukufa leo utakufa Jumapili. Usipokufa Jumapili utakufa juma ngapi? Usipokufa Jumatatu utakufa lini? Usipokufa Jumanne utakufa lini? Usipokufa Jumatano utakufa lini? Usipokufa Alhamisi itarudi lini? Sasa Ijumaa inawatafuta. Yaani nyinyi hapa wote mmekufa, sisi wote tumekufa. Kinachotakiwa tunatafutwa tuondoke Ijumaa, Jumatatu au Jumanne. Sasa Sikagonamo kaondoka. Je, nyie mmebakia na nini? Siku zetu za kuishi duniani, Baba Askofu, ni siku 7. Ili ndio niwaambie, acha kuhesabu si mwezi wa 12, si na miaka 84. Hiyo yote umezidisha, umekopa. Mwenyezi Mungu anajaribu kukupa nafasi ili urudi utubu dhambi zako, urudi katika haki yako ya kuenda kwake. Ubufwe muli nabo mufuire. Lakini yote tukutuja kwa sababu ya kula tunadhania tuko hai. Tumeisha kufa. Tubuni kwa Mwenyezi Mungu, rudini mahali panapotakiwa. Endeleeni kumuomba Mwenyezi Mungu, tumeisha kufa. Kinachosubiriwa ni siku ya kuondoka. Kama alivyoondoka Sikagonamo. Ameacha kila kitu alichokuwa nacho.
Katika maisha yake Festo alipata mafunzo mbalimbali ya uandishi wa habari ambayo yalimwezesha kutembelea nchi mbalimbali duniani. Katika kipindi hicho alipata tuzo mbalimbali. Miongoni mwa tuzo hizo ni umahiri wa uandishi wa habari za mazingira, habari za uchunguzi iliyotolewa na IJAT, lakini habari za utalii na wanyamapori iliyotolewa na TANAPA.
Marehemu Festo alikuwa mwanzilishi wa shirika lisilo la kiserikali linalojulikana kama Elimisha, iliyojihusisha kujihusisha na kujenga uelewa wa jamii katika masuala mbalimbali ya maendeleo, ikiwemo mambo ya ujengaji wa masuala ya budget kuanzia ngazi ya familia. Marehemu Festo Sikagonamo alianza kujisikia vibaya kuanzia Disemba 2021 ambapo alienda hospitali ya Ikonda kwa ajili ya matibabu na baadaye alipata nafuu kidogo.
Tarehe 31 mwezi wa 12 2021 alisikia vibaya tena na kwenda kutibiwa hospitali ya mkoa ambapo alitibiwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Tarehe 3 mwezi wa kwanza 2022 Festo alirudishwa hospitali ya mkoa na kulazwa na baadaye kuhamishiwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya ambapo alipewa huduma kwa ukaribu sana hadi umauti ulipofika tarehe 7 mwezi wa kwanza 2022.
Mkuu wa kanda kama MC alivyosema, mkuu wa kanda wa TBC kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini ambayo inaanzia Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Festo alikuwa ni mfanyakazi wetu mpaka umauti unamkuta, amefariki akiwa katika shirika la utangazaji Tanzania TBC. Festo alianza akiwa mwandishi wetu mkoa wa Songwe, baadaye tukamhamishia Mbeya. Yaani hatuwezi kuongea mengi, kama shirika tumepata pigo kubwa sana. Wenyewe mmekuwa mkiona hapa vikundi vingi, mashirika mengi. Yaani Festo, mimi kama mkuu wake wa kanda nakosa hata cha kuongea. Huu msiba TBC ni wa kwetu. Nawapa pole wote, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mwisho mwema. Asante.
Zungumza jana huu msiba, wapendwa wa Busokelo, si tumezoea Busokelo, si kijiji cha Kilugu, tumezoea Busokelo kule kwetu, lakini nataka kusema wazee wa Busokelo, ujio huu wa Festo, Wanyakyusa wanasema mambo mawili: uju tusumwike nkusila, uju tusumwike nkunsindikila. Festo tukunsindikila tutukusila. Haleluya! Ndio maana tuisie abandu ukufuma kulo tufumile ifiso fyosa une na alinkulumba gwake pambombo. Tumekuja wenye viti wote sehemu kubwa ambao tulikuwa viongozi kabla, na tuseme lililopo sasa, Festo Sikagonamo Mwakasege alikuwa mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mbeya mpaka sasa, mpaka maiti na mkuta. Tumshangilie Bwana. Maana yangu ametenda kazi, hatimaye Mungu amependezewa kuondoka kwake. Lakini Festo ametuachia mambo makubwa sana, kila mmoja akitaka aseme na atasema. Lakini Festo kwa tabia yake na mwenendo wake alikuwa mpole, mnyenyekevu, lugha nzuri wanasema alikuwa akiwabirisi. Mama Festo alimzaa, lakini malezi ya watu wa Busokelo yanashuhudia leo. Leo wengine tumefika huku kwa mara ya kwanza, toka barabara kuu mpaka huku. Festo akikwambia Mbeya kwamba naenda nyumbani asubuhi saa 8 umemwona Mbeya, watu walifikiria anaishia Tukuyu au Busokelo mjini, kumbe alikuwa anafika mpaka huku nyumbani na alikuwepo nyumbani, na ndio maana ya umati wote huu tunaushuhudia hapa kijijini. Hongereni sana mama mzazi kwa kuzaa kijana mpole mzuri na mwalimu. Kwa miaka yake 42 sasa Festo ni miaka ambayo tunashindwa kueleza. Amefanya mambo mengi ndani ya ujana wake, wakati wengine miaka 40 ndo tunaanza kufanya, yeye alishafanya, sasa alikuwa anazaa matunda. Haleluya.
Sisi kwa kawaida, Mzee Njobero, wanahabari, silaha yetu ni kushirikiana katika shida na raha. Kwa hiyo ilikuwa tungefanya hivyo hata jana, wengi wametulaumu kwamba tumemkimbiza Festo kwa haraka. Mji wa Mbeya usingetosha, ungezizima kwa ajili ya Festo. Lakini tulikuwa na wahi tuje huku Busokelo tuheshimu wazazi mlioko huku. Mama, Mungu akufariji sana na watu wote. Sisi wanahabari hatutakuacha, tutaendelea kuwasiliana na wewe na mke wa Festo pia. Nikaribia naibu spika, tupatia gari wanahabari ambao limekuja huku. Ofisi ya mkuu wa mkoa imetoa gari na ndugu zetu wa NIMR pia walisafirisha mwili na watu mbalimbali wadau. Lakini pia leo tumepokea salamu za mpendwa wetu mmiliki wa kiwanda cha Tukuyu Spring Water, mzee wetu Majinja, ambaye kwa upendo mkubwa amesema Festo amefanya kazi zake nyingi tangu kiwanda kinaanza na ametangaza sana habari ya maji yake. Tulipomweleza habari hizo, ametoa katoni 100 za maji ya Tukuyu ambayo tutakunywa hapa Ndugu yetu Majinja tunamshukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wadau wengine mbalimbali tunawashukuru na tutaacha kufanya hivyo, na tunapopata wawekezaji wa nyumbani na wanatuthamini Pasta Kamwera manake na sisi tuthamini bidhaa zao. Hilo ndio jema zaidi. Basi naomba mwanahabari mmoja ama mpiga picha tusaidie kuionyesha hiyo picha, ishara kwamba
Kwanza nimshukuru sana Mungu kwa siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya sisi ambao ni wazima leo tunazungumza hapa. Kwa sababu ya kakangu kwangu kuyaelezea ni magumu sana sana. Nianze kwa kushukuru kanisa, Baba Askofu, lakini niwashukuru watu wote ambao mmetoka sehemu mbalimbali huku nyumbani kwetu ambako ndo kwetu tupo leo, na huku ambako tunaishi ambako wazazi wetu wanajua tuko kutafuta. Asante kwa kutujenga, asante kwa kutukusanya. Lakini niwashukuru makundi mbalimbali, waandishi wa habari, kanisa nimeshalitaja. Niwashukuru kupitia vyombo vyenu mbalimbali kwa rambirambi zenu. Lakini niwashukuru shirika la utangazaji la TBC, ni kweli tumekuwa nanyi tangu jana. Na wanahabari tulikuwa wote siku zote pale hospitali. Ndugu zangu wazazi na watu wengine mliotoka sehemu mbalimbali, kama walivyosoma hapa historia fupi ya marehemu Festo, ni kaka yangu. Mimi na yeye kwa mama tulizaliwa wa kiume wawili na tuna wadogo zetu wawili wa kike. Lakini kwa baba tumezaliwa sita. Yupo kaka yangu, yupo na dada yetu. Kwa niombe tu kusema kuwa kwa maana ya familia msije mkatuacha, hasa kula alikokuwa naishi Festo, kwa sababu mke wake atarejea yale maeneo akiendelea kuishi pale. Niombe mtaa na majirani, mnapowatazama watoto wa Festo kukiwa na jambo wamekosea, kama mnaona kwa kupeleka hamna, Wanyakyusa tukuta amunga barumbusia, babake nipo, babake nipo. Mkiona kuna jambo, baba wa watoto nipo, nitaendelea kuwasimamia familia. Nasema haya huku nikiendelea na shukurani kwamba hizi rambirambi mlizotupatia huenda si kitu kuliko marehemu mwenyewe angekuwa yuko hai, lakini kwa sababu kuondoka ni mpango wa Mungu mwenyewe, basi niwashukuru sana sana kwa kila mmoja alipoguswa, kwa kila namna mlivyotoa, watu mliotoa vyombo vyenu, kwa kila namna mlivyoguswa, mashirika mbalimbali. Jana wakati tunakuja, maiti ililetwa na gari la NIMR. Pamoja na kwamba TBC walitupa gari, tunawashukuru sana, lakini watu wa NIMR pia tunawashukuru. Mnaokutana nao kwa ukaribu, mtupelekee salamu kwao kwamba tunawashukuru sana. Tulipokea rambirambi za aina mbalimbali kutoka kwa mkuu wa mkoa, kutoka sehemu mbalimbali. Tufikishieni hizi taarifa kwa maana viongozi wa serikali na vyama vya siasa. Lakini kwa namna nyingine niwashukuru sana viongozi wangu mliotoka Tunduma na mkoa wa Songwe, mwenyekiti wa mkoa na timu yako yote tuliongoza nayo. Asante. Ni kweli nyinyi ndo kaka zangu, ni ndugu zangu. Tukiwa Tunduma hawaniangalii kama kiongozi mwenzao, wananiangalia kama mdogo wao. Lolote.
Pindi tulipopata taarifa hizi za msiba wa ndugu yetu Festo Sikagonamo, tulipata tabu sana kweli huyu ndugu
Kuamini kwamba ndugu yetu amefariki, lakini pamoja na hayo tunatakiwa kwamba sasa
lakini tuamini amesha
ameshaondoka Festo Sikagonamo.
zangu
Ndugu zangu, tunajua kabisa kwamba tatizo hili
ni la wote,
na zangu waandishi wa habari pamoja na wapiga picha kwa ujumla wake, kwa sababu sisi tunafanya kazi
ndugu zangu pamoja kama familia. Sisi tunafanya kazi kama familia moja, wapiga picha habari kwa ujumla wake, na sisi kama wapiga picha mkoa wa Mbeya, kwa sababu zote
pamoja na wana tunajumlisha wilaya za mkoa
katika utaratibu wetu, na Festo alikuwa mmoja wa chama katika umoja.
wana wetu.
Sisi tumewasiliana pia,
Pamoja na familia kama utaratibu wetu unavyohitaji kwamba
umoja wa wapiga picha mkoa unatoa rambirambi ya shilingi 500,000, ambayo hiyo 500,000 tunaingiza kwenye akaunti kwa sababu tunajua Festo Sikagonamo alikuwa na watoto na nini. Ilikuwa vizuri sana hiyo, tuna target sana kwa ajili ya watoto ili iwasaidie, imsukume mjane kwa ajili ya ada.
Sasa ni mtu kama marehemu Festo Yeye nilianza naye toka moja, kwa sababu yeye hakuingia kwenye tasnia ya habari kwa kutokea chuoni. Yeye alianza moja kwa moja ile in-house training. Kwa hiyo nianza naye katika kwa utaratibu huo, lakini namuona kwamba ni kijana ambaye ameacha shule kubwa sana katika tasnia ya habari, kwa sababu umri wake, elimu yake aliyokuwa nayo na uwezo wake wa kazi na mambo aliyoyafanya ni vitu ambavyo vinakupa mtu ufikiri zaidi kwamba alikuwa ni kijana mwenye uwezo wa aina gani. Kwa ufupi, alikuwa ni kijana mwenye uwezo mkubwa mno, kwa sababu elimu yake na kazi yake ilikuwa ni ya kiwango cha juu mno kuzidi hata hao wenye vyeti vizito vya masters. Alikuwa anafanya kazi zenye kiwango cha ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo ametuachia hilo somo. Hata ukimwangalia ametoka ameanza kuripoti Radio 1, Radio 1 Stereo, akatoka akaenda ITV, akaanza kuingia kuspecialize kwenye mazingira, uhifadhi na utalii, mpaka wanamchukua TBC. Hata ukiangalia TBC, nina imani walichozingatia ni ubora wa kazi zake, ndizo zilizompa nafasi TBC. Na hata mwenyewe ukiziangalia kazi zake unatosheka kwenye ile habari. Ametoka hapo akaanzisha taasisi yake ya Elimisha, kijana mdogo akaja na wazo ambalo hakuna mtu alikuwa analifikiria, na watu mwanzo walikuwa wanamuona kama kijana mmoja yani anacheza, lakini ndio hiyo saizi imekuwa ni ajenda kuu ambayo ni upangaji wa bajeti ngazi ya familia. Sasa kila mmoja anaizungumzia upangaji bajeti katika ngazi ya familia, lakini alikuwa ni Festo, kijana ambaye anafariki katika umri wa miaka takriban 41, kijana bado mdogo. Ukiangalia ile ndoto yake aliyokuwa nayo hakuwa ameifikia.
Kifo cha Festo kimetushtua. Ni kijana ambaye alikuwa na kipaji kikubwa katika maisha yake. Ni kijana ambaye alikuwa na uwezo mzuri wa kufanya kazi vizuri na waandishi wenzake, na mpaka imefikia hatua hii kuona mwenzetu amepumzika, kwa kweli ni hakika kwamba Mungu ndiye mwenye hatua kubwa ya kuona sisi tuone nini kinaweza kuwa na nguvu kwetu. Sisi tuwe kama waandishi wa habari kwa pamoja, tushirikiane sasa, tuwe na ushirikiano, tuwe na upendo, tuwe na furaha kila wakati, tuyatende yaliyo mema, kwa sababu huyu kijana katika umri aliyokuwa nao, nasema kabisa sasa tujiweke katika nafasi ambayo ituweke nafasi ya upendo, na idara zetu za habari zifanye na ushirikiano mkubwa ili tuweze kufanikiwa.
Naitwa Kakuru Msimu, mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la kiuchumi kwa wanahabari mkoani Mbeya. Kwa kweli tunasikitika sana kumpoteza ndugu yetu Festo. Ni vigumu sana kumwelezea na mara nyingi imekuwa ikizoeleka kwamba tunamuelezea marehemu mara baada ya kufariki, lakini tunakumbuka nini hasa alichokifanya. Kifo kinavyokuwa kinakuja kinatutenganisha na wapendwa wetu. Festo alikuwa ni miongoni mwa waandishi wa habari mkoani Mbeya. Kwa kihabari ulikuwa unafahamika na watu walio wengi. Kwa hiyo kutokana na hali halisi aliyokuwa nayo, sisi pia kama wanahabari tunajifunza kwamba kumbe thamani ya mtu iko ndani ya nafsi yake, na kile unachokihitaji, unachokifanya leo, kesho kitakuwa na manufaa kwa wengine. Festo alikuwa ni manufaa kwa watu wengine, yeye mwenyewe hakutaka kujiangalia, bali aliangalia wengine wanafanyaje. Kwa kweli kifo chake kimetuachia pengo kubwa sana kama wanahabari, lakini pia kazi zake ambazo alikuwa akizifanya. Tumeona leo hapa watu mbalimbali waliokuja, umati huu ni ishara tosha kwamba Festo alikuwa ni mtu wa watu, achilia mbali kule mjini, lakini pia huku kijijini watu ambao wamejitokeza kufika hapa. Tunajifunza nini? Tunajifunza kuishi leo, tusingoje kesho. Tuyafanye matendo mazuri leo ili kesho tuwe taa watu wengine watuone.
Ninachoweza kusema kuhusiana na Festo Sikagonamo Mwakasege, habari ya kuwa mwandishi wa habari mwenzetu, lakini pia mimi nimefanya naye katika masuala ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, akawa msaada mkubwa sana kwa jamii na kwetu, watu ambao alitufahamu na ambao hakutufahamu. Na naweza kuhitimisha kwa kusema kwamba Festo ametuachia somo moja ambalo Tunapaswa kuendelea kuwa waaminifu badala ya kuwa watiifu.
Tumekuja kumpumzisha rafiki yetu, ndugu yetu, jamaa yetu, kaka yetu, mpendwa wetu Festo Sikagonamo Mwakasege. Kwa kweli mimi binafsi kama mwandishi wa habari nimefanya naye Festo Sikagonamo kazi nikiwa Mbeya na sasa niko Songwe, na hata tulipokuwa Songwe pia tulifanya naye kwa muda fulani akarudi Mbeya. Kwa kweli ni mwandishi wa habari ambaye kwa kweli anapaswa kuwa mfano kwa waandishi wengine, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anatumia nafasi yake kushauri, pia kutoa hamasa kwa vijana ambao walikuwa wanaingia kwenye tasnia hii. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ametuachia sisi kitu kikubwa sana katika utekelezaji wa majukumu. Sisi tunamuona yeye kama kiongozi, lakini pia tulikuwa tunamuona kama mfano katika shughuli zake za uandishi wa habari, hasa kwenye hizi habari za kuibua. Tunaposema habari za kuibua, maana yake habari za uchunguzi. Kama unaweza kukumbuka, Festo amekuwa ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao wameweza kupata tuzo kwa habari za uchunguzi, hasa upande wa mazingira. Kwa hiyo na sisi tunaoendelea kwenye hii tasnia tunamuona kama mfano, tuendelee kufanya kazi hizi za uandishi wa habari kwenye hali ya ufanisi mkubwa sana.
Festo nimemfahamu mimi kama mwandishi wa habari muda mrefu tangu mwaka 2009 tukiwa tunafanya kazi, mimi nikiwa Tanzania Daima na yeye akiwa ITV. Lakini ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni msikivu sana, mpole, mnyenyekevu, mtu ambaye alikuwa anahitaji kujifunza na kubadilishana. Kwa mfano, alikuwa akifanya story, Festo alikuwa anawaita wenzie, anatuita, tunakaa tunaisikiliza, tunaiangalia, anasema kama kuna mapungufu tunaomba tusaidiane. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya kazi kwa mtindo huo. Lakini pia amekuwa ni kiongozi wetu. Kwa hiyo tumefanya naye kazi muda mrefu sana. Festo, yani kwa kweli tumesikitika sana.
Naitwa Martha Sambu, mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa Radio Ushindi. Kiukweli nina majonzi na masikitiko ya msiba huu wa Festo Sikagonamo. Kiupekee Festo Sikagonamo ni mtu wa pekee sana kwa upande wangu, kwa sababu kwenye taaluma yangu amekuwa ni mwalimu wangu, kwenye uandaji wa makala amekuwa ni mwalimu wangu, amekuwa ni mtu muhimu sana mpaka hivi sasa nakuwa Martha huyu ambaye nilibahatika hata kupata tuzo ya umahiri kwenye uandishi wa habari. Festo Sikagonamo ni miongoni mwa walimu wangu ambao wameniwezesha kufikia hapa nilipo hivi sasa. Kwa hiyo kifo chake kimekuwa ni pigo kwenye tasnia ya habari, lakini hata kwangu pia, kwa sababu alikuwa ni mtu mcheshi, mkarimu, na muda wowote ambao mtu alikuwa ukihitaji msaada kutoka kwake alikuwa anakusaidia kwa haraka.
Kiukweli ndugu yetu Festo Sikagonamo, nina mengi ya kuzungumza juu yake. Toka nimemfahamu alikuwa ni mdau mkubwa sana wa maendeleo, hususan kwa kipindi kichache ambacho nimemfahamu kupitia umoja wetu wa wapiga picha mkoa wa Mbeya UPM. Alikuwa ana mchango mkubwa sana, alikuwa ana hamasa kubwa sana. Tuna simanzi sana juu ya ndugu yetu. Hata hivi karibuni kuna baadhi ya mambo ambao alikuwa ametushirikisha kama wapiga picha wenzake. Kwa kweli anyway, tuishie hapo, lakini kiukweli alikuwa na mchango mkubwa sana. Alikuwa akisimama kutetea hoja au kushauri kitu, alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli anafanya vizuri sana.